Akitwendea ovyo atavuna vile vile. Sisi Mbeya hatulindi masilahi ya kiongozi, tunalinda masilahi ya wananchi. Kwenye hili la kuhama,
Hili la kuhama chama.
kwanza tukubaliane kwamba chama hichi kinapitia misukosuko mengi sana na ya kutengenezwa kwa sababu ya ajenda ambazo tumezibeba. Kwa hiyo yeyote atakayekwenda anayesimama na chama hichi lazima ajikane mwenyewe. Maandiko yanasema ili umfuate Yesu Kristo unatakiwa ubebe msalaba, ujikane ndio umfuate. Kuwa chama hichi wakati mwingine si tu una furaha, wakati mwingine ni mzigo, ni msalaba, kwa sababu ya mambo ambayo tunayapitia. Tuna vyama vingi vya kisiasa hapa, tukubaliane ni vyama vingapi vinapitia haya mambo. Leo Chadema inasimamishiwa ruzuku, inasimamishiwa, mara uchaguzi wake ulikuwa hivi, mara inasimamishiwa. Tujiulize, CCK umewahi sikia wapi wamefanya mkutano mkuu wa chama chao? Vyama vingine vimewahi hojiwa wapi? Vimewahi fanya uchaguzi lini? Unakuta ni Chadema tu ndio inayosakama. Inasakama ni kwa sababu ina ajenda. Wataalamu wanasema mti wenye matunda ndio hupigwa mawe. Kwa hiyo kukaa kwenye hiki chama lazima ujikane. Mimi na umri wangu huu nimekwenda vituo vya polisi mara 12 sasa. Mara kadhaa.
Kuhusiana na mambo ya siasa.
Ni mambo ya siasa peke yake. Niliwahi funguliwa hapa Mahakama Kuu kesi 7. Kipindi cha Magufuli. Kesi 7. Na umri huu mdogo 31, mimi nimejifunzia kwenda vituo vya polisi na kwenda magerezani kwa sababu ya siasa. Kwa hiyo usipokuwa mkomavu utaondoka. Usipokuwa na dhamira ya kutoka ndani huwezi ukastahimili. Kwa hiyo wanaondoka wengine ni kwa sababu wameshindwa kustahimili vishindo vya hiki heka heka za hiki kwenye hiki chama.
Heka heka.
Hamuoni kwa hicho ambacho kinaendelea, watu wanazidi kuondoka, idadi ile ya wanachama wenu inapungua? Sababu tunaona watu wengi, yani hatuoni nyie mkipokea, tunaona mnatoa.
Na tunapokea sana kwenye mioyo ya watu, tuna wanachama wengi sana.
Kweli?
Hata kwenye Chama cha Mapinduzi huko wanahitaji mabadiliko. Kama uliona kule kwa Mchengerwa na mwenyewe mgombea mwenza analalamika, yule anahitaji mabadiliko, Mpina anahitaji mabadiliko, watu wengi wanahitaji mabadiliko.
Mioyo ya watu.
Hata Watanzania wanajua chama cha kisiasa ambacho kipo kwa mustakabali na kwa maslahi ya wananchi ni chama gani, wanafahamu.
Kuzungumza hivi mpaka tunapozungumza hapa ndugu zanguni, Chadema wamefutiwa hata ruzuku.
Haipo ndio.
Na hata juzi mlisikia kuna kesi imefunguliwa mahakamani kwamba chama eti kimezuiwa kufanya siasa. Mlisikia hiyo habari, na bahati mbaya sana zilitamkwa siku 14, baadaye wakaja wakatoa ufafanuzi kwamba sio siku 14, ni kwa muda ambao hata hujulikani, na of course kwa mujibu wa ile amri ya mahakama iliyotolewa na Jaji Mwanga kwenye ile amri ya mahakama hakuna sehemu anasema ni siku 14.
Zile siku 14.
Haijulikani.
Lakini ni muhimu pia hapa nikatumia fursa hii kuongea na wanambeya na wengine wote wanaotusikiliza. Mahakama haijazuia Chadema kufanya siasa. Mahakama imewazuia watu watatu wasifanye siasa. Hao watu watatu wametamkwa kwenye amri ya mahakama, na wakati Jaji Mwanga anatoa hiyo amri ya mahakama alitumia maneno ya lugha ya majirani akasema, in order to avoid doubt and contradiction. Hicho kilichoombwa. Sasa kwa lugha yetu sisi ya Wanyakyusa ni kwamba alisema ili kuzuia mashaka na mkanganyiko ambao kwa kweli vyombo vya habari, wadau mbalimbali wa habari na kadhalika wametusaidia au wamepelekea jamii kuchanganyikiwa kudhani kwamba Chadema imezuiwa kufanya siasa, jambo ambalo hata Jaji Mwanga mwenyewe alisema lingeweza kuleta mkanganyiko. Sasa ni wajibu wetu si viongozi wa chama kuja mbele, kuja kwa wananchi kuwaeleza kwamba Jaji Mwanga aliyowazuia kwa amri ya mahakama wako watu watatu, nikitumia lugha ya watu. Mtu wa kwanza anaitwa bodi ya wadhamini wa chama, mtu wa pili anaitwa katibu mkuu wa chama, na mtu wa tatu anaitwa wasaidizi wa hao niliowataja. Kwa lugha nyepesi, wasaidizi au wanaofanya kazi chini ya bodi ya wadhamini na wasaidizi wa katibu mkuu wametajwa katika kundi moja. Kwa hiyo waliozuiwa kushiriki kupanga na kufanya siasa, bodi ya wadhamini, katibu mkuu wa Chadema na wasaidizi wake, kwa mujibu wa katiba yetu ya chama na ambayo iko kwa msajili wa vyama vya siasa na kwa sheria na kanuni zote zinajua, ambaye ni msaidizi wa katibu mkuu ni naibu katibu mkuu bara, Na ni naibu katibu mkuu Zanzibar. Hao ndio wamezuiwa wasishiriki kufanya au kupanga shughuli za kisiasa za chama. Kwa mujibu wa katiba yetu, bodi ya wadhamini ambao iko na wajumbe watano, lakini na mjumbe mwingine wa moja kwa moja anaitwa mkurugenzi wa fedha. Na bahati nzuri hata amri ya mahakama yenyewe imeelekeza kwamba bodi ya wadhamini na vitu vyote vilivyo chini ya bodi ya wadhamini. Na sisi ukisikia neno bodi ya wadhamini na vitu vyote vilivyo chini ya bodi ya wadhamini, maana yake ni mali zote za chama, kama ni magari, kama ni pikipiki na fedha. Na ndio maana baada ya amri ya mahakama tulikuwa tuna operation inaendelea mikoa ya Tabora, mikoa ya Katavi. Baada ya amri ya mahakama tarehe 10 ilisitisha. Maana ya kusitisha ile ziara ilikuwa ni kutii amri ya mahakama, kwa sababu kwenye ile ziara mikutano ilikuwa inaratibiwa kutoka makao makuu, inaratibiwa chini ya ofisi ya katibu mkuu. Tulikuwa tunatumia magari ya chama kwenye ile misafara, na ile amri ya mahakama ikawa imetoa zuio la kutumia rasilimali za chama kwa sababu ya zuio la kitu kinachoitwa bodi ya wadhamini. Kuna katibu mkuu alikuwa sehemu ya ule msafara, na yeye akawa ni sehemu ya wanaotakiwa wasiendelee.
Kwa nini wanatumia wananchi wameagiza badala ya kusema chama chetu? Yaani kila kitu tunasema jamani, no reforms ni wananchi wanasema. Kwa nini hamsemi chama chetu? Hao wananchi ni watu gani? Ndio anasema hivyo kutoka pale Ilembo, mwenyekiti wa UVCCM.
Kwa kumjibu tu kidogo, sisi hatuendi kutafuta ajenda mbinguni. Sisi sio chama cha malaika kinachoongoza malaika, ni chama cha. Nitoe wito kwamba muda upo wa kutoa kasoro au dosari za kiuchaguzi ambazo ziko kwa mujibu wa katiba, ziko kwa mujibu wa sheria na ziko kwa mujibu wa kanuni. Na kama tunadhani muda hautoshi wa kushughulika na mambo yote niliyoyazungumza kwa maana ya katiba, sheria na kanuni, tuna kanuni tunazoweza kuzishughulikia ambazo hazituhitaji, na tukishughulika na sheria na kanuni wala mbingu hazishuki. Muda unatosha na hakuna tutakachokipoteza.
Kwa ajili ya taifa ni kwamba haina maana kwamba Chadema tunahitaji vyeo sana. Tunaomba mabadiliko yafanyike ili tuwe na uchaguzi wa uhuru na haki. Na kama wanaona muda hautoshi, sisi tumetoa vipaumbele mabadiliko ya muda mfupi na mabadiliko ya muda mrefu. Yale ya muda mrefu ni yale ya katiba. Lakini haya ya muda mfupi kama kuelekea mwezi wa 10 ambayo ndio siku ya uchaguzi, kama wanaona pia muda hapa hautoshi, sisi na chama chetu tunatoa wito pia kwa serikali kuongeza muda kidogo, wasogeze muda kidogo wa uchaguzi, kwa sababu hatuna haraka ya kiasi hicho, ili reforms zifanyike hapa katikati na wananchi wamchague mtu wanayempenda na atangazwe. Sisi hatuna kipingamizi kwenye hilo.
Uchaguzi mnashiriki
reforms zikifanyika.
ila Reforms zifanyike.
La pili ni wakati, mtakumbuka wote, wakati wa uteuzi wa wakuu wa mikoa wapya, wakati wanaapishwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya Samia Suluhu Hassan, wakati anazungumza na wale walioapa akiwemo mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa maana aliyepata uteuzi mpya Beno Malisa, na mimi nimpongeze kwa hilo. Alimpa maneno kadhaa wakati wa hotuba yake. Moja ya maneno aliyozungumza rais ni kwamba alimwambia Beno kwamba unaenda Mbeya ni pagumu sana. Sasa kwa sababu naenda Mbeya, aende akarinde maslahi ya spika, kwa kuwa spika anatokea hapa Mbeya.
Akarinde heshima, alisema heshima.
Heshima ya spika. Manake kulinda heshima ya spika ni kwamba hakikishe spika anarejea, ndo maana yake, kwa sababu spika pia ni mgombea. Sasa mimi na baada ya kumpongeza ni mtake mkuu wa mkoa kwamba sisi Mbeya hatulindi maslahi ya kiongozi, tunalinda maslahi ya wananchi. Kwa hiyo kama alivyoambiwa Mbeya ni pagumu, sio pagumu kwa maana ya nini, ni kwamba ni pagumu kwa sababu wananchi wa Mbeya wanajitambua, wanajielewa. Sisi hapa tutalinda maslahi ya wananchi, hatutalinda maslahi ya mtu binafsi. Akitwendea ovyo atavuna vile vile, ili aendane sawasawa na wananchi wa Mbeya, yeye afuate utaratibu, aishi vizuri na watu wa Mbeya. Watu wa Mbeya wanahitaji maendeleo na sio maneno maneno. Kwa hiyo hilo Mheshimiwa Malisa pamoja na kuagizwa vile ajiongeze na za kwake vile vile. Thamani ya mwanadamu yeyote sio barabara, sio rami. Thamani ya mwanadamu yeyote ya kwanza ni maisha yake, ni uhai wake.